Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hadi milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu kuweza kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, tungali mimi na wewe tungali hai. Kuna wengi tumepewa taarifa kutoka warafiki au kutoka ndugu zetu, wale ambao tumejionea na macho, ambao tayari wamebadilisha maisha yao kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini ili tuweze kufika tarehe hii? Kuanzia tarehe 20, tarehe 1 mwezi wa kwanza hadi tarehe hizi 29. Naamini kwamba leo ikiwa ni mfungo wetu wa pili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutafakari juu ya mwaka mzima na kuendelea kuomba na kujiandaa kuomba kibali maalumu. Siku ya kesho tutaomba, ikiwa ni siku ya mwisho wa mfungo wetu, siku ya tatu kesho tutaomba maombi ya shukurani na kuomba kibali kamili kwa ajili ya mwaka wa 2022. Ni kweli kama mtumishi wa Mungu amesema mengi, amezungumza maana ya kibali, lakini kabla ya kuendelea, basi mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tena katika siku hii ambayo ni siku ya pili ya mfungo, tuombe kibali maalumu ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi na kutuongoza. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama niko mbele zako nikisema asante. Nalitukuza jina lako mimi pamoja na msikilizaji wangu. Baba, ukainuliwe juu nasi tukapungue. Baba, ukaongezeke nasi tukapungue. Ukainuliwe juu nasi tushuke chini, maana wewe ni mtakatifu. Tumeona fadhili zako, maana kulala na kuamuka ni kwa neema tu. Baba, sio kwamba tulikuwa wema, sio fedha tungeweza kutumia, na sio cheo, sio mamlaka tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo, ili tuweze kuifikia saa hii ambayo tumeiona, lakini ni kwa neema tu na fadhili zako, na ndio maana tunakutukuza. Uimidiwe na uinuliwe, maana wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Wewe ni Baba unaotujali, wewe ni Baba unaotupenda. Baba, ukatukuzwe na ukaimidiwe. Asante kwa kutakuwa pamoja nasi, na ndio maana tunakurarika. Ungana nasi katika kipindi hiki Bwana, tunaomba ukatupeleleze wakati wa kuendelea na kipindi hiki, na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka chini ya kiti cha msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninasema nipeleleze mimi pamoja na msikilizaji wangu. Ninakuja kwanza mimi binafsi, ninauleta moyo wangu mbele zako Bwana Yesu, maana umenifahamu kabla sijazaliwa. Ninaomba ukanipeleleze, peleleza moyo wangu, uangalie kama nimeukosea, uweze kunifua na kunikanyaga na kunifanyanga, maana ninaishi ulimwenguni ambao umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Bwana, naomba ukanioshe, unitakase, ukisafisha moyo na mwili wangu wote unakuwa safi. Tazama katika mawazo yangu, kagua fikiria zangu, msemo wangu, mtazamo wangu, huduma yangu. Tazama jinsi ninavyowajibikia watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Bwana, ukaweze kuangalia mahali unapokuta nimeenda nimekinyume na neno lako, basi uniweze kuniosha na kunitakasa, nifanyange nikanyange. Moyo wangu uko wazi, umenitambua kabla sijazaliwa. Nifue kama mfuaji anavyofua nguo, ili nipate kibali kamili. Jehova Jire, shetani asipate neno ya kunishitaki, ili niweze kupata neno ya kumshitaki kwa ajili ya watoto wako. Bwana, ninaomba tazama, endelea kunifua na kunitakasa. Asante Bwana Yesu kwa matone ya damu yako. Bwana, nina neno moja nitazidi kuliomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha njia zako na haki yako.
Asante Bwana Yesu, nikubalie nimlete msikilizaji wangu ambao anajinyenyekesha, anasogelea kiti cha rehema, anakubali kufanya toba na msamaha, anakubali, ametambua kwamba dhambi au uovu ndio ulisababisha sifikie malengo lake, ndio ilisababisha maombi yake siweze kujibiwa. Maana ulisema maombi ya mwenye muovu, maombi yenye muovu ni kelele mbele ya uso wako, ni kelele mbele ya masikio yako Bwana. Ndio maana mtoto wako wa kiume na kike ameamuru kufanya toba na msamaha, ameamuru kusamehe, ameamuru kusogea kiti cha rehema. Bwana, usimwachilie kamwe. Naomba damu yake ikadondoke atakapoungana pamoja nami, damu yake ikadondoke, matone ya damu yako Bwana Yesu. Safisha moyo wake, iko chini ya bomba ambao ni bomba ni damu yako Bwana Yesu. Amekuja chini ya kijito, anahitaji kujiosha kwa damu yako Bwana Yesu, inaweze kuwa safi, inaweze kuwa safi, inaweze kuvuka katika mwaka 2022 akiwa na kibali kamili. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umeosha na kuwatakasa. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mbele zako Jehova Jire. Ninakuja mbele zako sio kwa ajili nionekane na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndio maana ninakuomba, achilia maarifa, achilia hekima ndani yangu, niongoze kama vile unavyotaka Jehova Jire. Ninaomba Roho Mtakatifu akuwe mratibu mkuu, aratibu kipindi hiki cha maombi, aratibu mafungo haya juu ya watoto wako mahali popote walipotoka katika pande nne za dunia. Bwana ukakuwe pamoja nao, niongoze gusa midomo yangu Jehova Jire, maana ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Achilia Bwana, nitumikishe kama chombo, nikuwe chombo lakini kufanya huduma kuwe wewe ndani yangu Bwana. Naomba katika muda na saa hii, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na nuru ikafunike maeneo haya, achilia malaika wako wazunguruke maeneo haya, wazunguruke na maeneo ya msikilizaji wangu Bwana, ukamfungue moyo Bwana, ujumbe wa leo tena ukaweze kumpa kutafakari zaidi, kutafakari katika mwaka huyu wa 2021 na kuomba kibali kamili mwaka 2022. Asante kwa neno la leo iwende kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana tukikuwa katika mfungo, ikikuwa ni siku ya pili, na shetani akasikie, ibilisi kasikie muda na saa hii, na utawala wako wote hauna mamlaka ya kuweza ukizuru kipindi risiko ripapa saka rikasa riko soko rikasaka riko saka, hauna na mamlaka kukizuru kipindi hiki ya kumzuru mtoto msikilizaji wangu mahali popote alipo. Hauna na mamlaka kumletea mambo mengine, hauna na mamlaka ya kumnyang'anya asisikilize ujumbe, hauna na mamlaka ya kumnyang'anya asisome neno la Mungu katika muda na saa hii. Nafunga mamlaka yako na utawala wako wote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, nami naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Naamini kwamba kama nimekwisha sema leo ikiwa ni Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi leo ikikuwa tena ni siku hii, siku ya pili ya mfungo wetu, na neno ambayo inaendelea kutuongoza ni ile ile kutoka katika Injili takatifu ya Luka sura ya 10 mstari yule wa 42. Inatakiwa jambo moja tu, maana Mariamu alichagua fungo iliyo njema ambaye hakuna mtu atakapoweza kumnyang'anya. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Tunaenda utafakari, angalia we ni fungo vipi? Kama mtumishi wa Mungu Aniseti Igombe alivyosema, ni fungo gani uliochagua? Ni kitu gani uliochagua katika mwaka huyo wa 2021? Chukua karatasi ukatafakari, chukua muda, tenga muda maalumu. Ninakusihi, tenga muda maalumu ukatafakari mwezi baada ya mwezi, uangalie ni wapi umeweza kupungukiwa, ni kitu gani umeweka mbele. Mungu amechukua nafasi yake ya kwanza kama jana nilivyosema, au ni kazi imechukua nafasi ya kwanza, au ni fedha imechukua nafasi ya kwanza, au ni biashara imechukua nafasi ya kwanza, au ni mume wake amechukua nafasi ya kwanza, au ni mke wake amechukua nafasi ya kwanza, au ni mtoto wako, au ni mifugo yako, ni mashamba yako. Tafakari, kaa ukatafakari, ni kitu gani ambacho nimekipa nafasi ya kwanza mwaka wa 2021. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Mariamu alichagua kukaa kwenye miguu ya Mungu na kumsikiliza Bwana, kusikiliza neno ambayo inaleta uzima, kusikiliza neno ambayo inaleta uhai, kusikiliza neno ambayo ndiyo mwanga. Haleluya! Tafakari. Mara nyingi tusibakie kuwa na manunguniko. Ninakuomba mtoto wa Mungu, tengeneze vizuri, maana katika tunabakiza ni kama wengi wanabakiza masaa hasiku hata ieneye. Nasi tunaweza kusema tunabakiza saa, lakini kuna sehemu zingine ambapo hata siku haieneye, ili anabakia masaa ili kuweza kuanza mwaka mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana ujumbe wa leo, tafakari, uangalie ni wapi umekwama. Mtumishi wa Mungu ndiye alisema, alisimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kutoka sura hiyo ambayo amesimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kutoka, ambaye inasema Kutoka 11 mstari wa 3, ambaye anasema kwamba Bwana akawapa watu wao kibali machoni kwa watu wa Misri. Bwana akawapa watu wao kibali machoni kwa watu wa Misri. Sema kibali, mtoto wa Mungu. Kibali. Bwana akawapa kibali. Bwana atakupa kibali katika mwaka wa 2022. Kesho ikiwa umejiandaa, ikiwa umetafakari, umeona ni wapi umekwama, basi kesho tutaomba kibali. Kesho tutaomba kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Tutaomba kibali katika mwaka wa 2022. Jina la Yesu ipewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Uko tayari? Mtumishi wa Mungu Jesca ndiye alisema, kaenda kuzungumza. Alisema kwamba watu hao, maana ukipata kibali utafanikiwa. Ukipata kibali machoni kwa Bwana, ukipata kibali, omba Mungu akupe kibali katika kila eneo la maisha yako. Narudilia tena, omba Mungu akupe kibali katika eneo ya maisha yako yote. Haijaisha. Wengi watakudharau, wengi watakusema vibaya, wengi wataandamana, wengi watakusanyika juu yako na ukunenea mabaya. Madui watainuka, madui ikiwa ni kazini, akiwa ni mnaofanya pamoja huduma, ikiwa ni wapo ambao mnakuwa pamoja, mnatumika pamoja, au familia yako, watainuka, watageuka kuwa maadui. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na kibali cha Mungu, kama umeomba kibali, kibali ili upate kibali, ukipata kibali kutoka kwa Mungu, hakika njia zako zote zitakuwa salama. Njia zako zote zitakuwa salama. Mtumishi wa Mungu alisema, omba kibali ili usibakie katika manunguniko. Omba kibali kazini. Unaona wengine wanainuliwa, wengine wanaongezewa cheo. Nataka nikuhakikishe kwamba na ukipata kibali usiogope wakati mambo yanapofika. Kuna wakati unaona watu wanaondolewa kazini, wengine wanawapunguza. Maana we kama umepata kibali kwa Baba, hata watakapotoa, hata wakisema wafanye kazi ni 100, wanaenda kutoa 95 abakie watano, hata wakisema anabakia wawili, wewe umo katika hao wawili unapobakia, maana umeomba kibali kwa Bwana. Maana kibali, ukipata kibali, omba kibali kwa Mwenyezi Mungu, maisha yakabadilike. Lakini nina ujumbe wako, wewe umechagua kitu gani leo? Nini nitapotusaidia tena? Kama nilivyosema, inatoa katika kitabu cha Kumbukumbu la Sheria au Kumbukumbu la Torati. Nitasoma kuanzia mstari wa 12 nitafikisha mstari wa 14. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mukisha kula mukashiba, mukajijengea nyumba nzuri na kuishi humo, na wakati ambapo ng'ombe na kondo wenu, dhahabu na fedha yenu na kila kitu mlicho nacho kitakuwa kimeongezeka, musiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, mahali mlipokuwa watumwa. Amen. Karibuni katika utafakari wa neno hili. Mungu anawaambia wana wa Israeli watakapofika Kanaani, watakapojijengea nyumba, watakapopata nyumba na kuishi humo, ng'ombe zao zikaongezeka, maana wakiongezewa uchumi, fedha zikiongezeka, dhahabu zikiongezeka, lakini anawaambia kwamba wahakikishe wasije wakakuwa na kiburi na kwenda kumsahau Mwenyezi Mungu, maana wakisahau, wakipa ile fedha na dhahabu au zile ng'ombe au ile nyumba kuweza kuipa nafasi ya kwanza na kumsahau Mwenyezi Mungu, na kiburi na kikiinuka, wahakikishe wasimsahau Mwenyezi Mungu, wasikuwe na kiburi. Nami nataka nikwambie, inawezekana katika mwaka huu wa 2021 umekuwa uliomba mara nyingi. Kila mara ninasema, ninaukumbusha, Mungu apendezwe na wale ambao wanakwenda kumuomba tu wakitaka kitu kwake na baadaye wanajitenga naye. Mungu anachukia, Mungu afurahishi na Mungu anataka tumuombe kila wakati, sio kwa ajili tupokee, lakini kwa ajili ya uumbaji wake, kwa ajili ya utukufu wake, tumrudishie shukurani siku kwa siku. Haleluya, haleluya! Na ndio maana ninasema, angalia, leo anawashauri wana wa Israeli, anawaambia mtumishi wa Mungu Jesca Joseph amesema kwamba alisema mambo watu hao walipata kibali, watu hao walipata kibali kwa macho ya nini? Kwa nchi ya Misri. Bwana aliwakabidhi kibali kwa nchi ya Misri, maana ni wale wana wa Israeli. Lakini leo nazungumza mimi na wewe, tutafakari, tuangalie. Mungu amekusaidia. Inawezekana umepata kazi, umewezekana umeongezeka cheo, inawezekana umepata kibali ya kwenda nchi ya tatu, umepata maisha yako yamebadilika. Sasa hivi unatembelea, ulikuia kwenye mchanga, lakini sasa hivi unatembea na seti, unatembea na gari nzuri, unatembea nyumba umenunua, gari umeweka au umejenga, sijui na mambo mengine kadhalika. Lakini umefika wakati unaanza kudharau wengine, unaanza kuona wengine kwamba hawafai, unaanza kuona wengine hawana chochote, lakini ukajisahau kwamba tungali tunaishi duniani, tungali tunatembea duniani na mauti iko mbele zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Umeomba Mwenyezi Mungu akupe kazi, amekupa kazi, amekuongeza cheo, ukamwahidia Mungu, kinitendea haya, nitafanya haya na haya, nitawajali maskini, nitawaona wayatima, nitawajali kanisa. Lakini hata kuomba umeshindwa. Hata mmoja akisema ukimwona natazama naenda uchi, haumtazama umwangalie. Lakini ninakwambia tafakari katika mwaka wa 2021 ili usinge kama hivi ulivyokuwa. Badilika, kubali kubadilika.
Au unapofanikiwa unamwacha Mwenyezi Mungu, hauende kanisani tena, hauende kuungana na vikundi tena vya maombi, hauende tena, unarudia wakati unapokuwa na shida tena. Unasubiria wakati unapokuwa na shida tena, na ndipo unarudia tena kwenda. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu nakuomba katika ukatafakari kipindi hiki ambacho niko nasema ni wakati tunapokwenda kesho tunaenda kuomba kibali. Tafakari katika mwaka huyu wa 2022, 21, na ukatafari ukaombe kibali kamili katika mwaka ujao. Uombe kibali. Ni wapi nimemkosea? Ni wapi nimekuwa na kiburi? Maana Mungu anawaambia wana Israeli, ananiambia, anakuambia, wakati tunapoomba kibali kesho, wakati tutakapokwenda kuomba, mlango wao ukifunguka. Leo ananiambia, leo anakuambia, kesho tunaenda kuomba kibali mbele za Mwenyezi Mungu, mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Ukiona kwamba milango yake inafungukiwa, uchumi wako unaenda kuongezeka, unaenda kupata kazi, unaenda kuinuliwa, usije ukakuwa na kiburi, usije kumsahau Mwenyezi Mungu. Mungu ukasahau ambapo amekutoa. Mahali ambapo utaomba kibali ili utoke katika madeni, usikuwe mtu wa madeni madeni. Mahali utapokwenda kuomba kibali, maana mwaka huu kama mtumishi wa Mungu alivyosema, umekuwa mwaka wa kilio, umekuwa ni mwaka wa kulialia, umekuwa mwaka wa vilio vilio. Unasikia kilio kimoja kinatoka, kingine kinaingia, wika ipite, unasikia mwingine wanakutaarifu tayari amefariki, unasikia mwingine amegongwa na gari, umesikia na mwingine yana alikuwa na rara, wameona kwamba hajaamuka. Uombe kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Nawe mwaka wa 2022, wewe baba, mama, kijana, binti, isikuwe mwaka wa machozi. Maana ulitamani kuolewa, maana ulitamani kuoa, lakini ukasahau, ukafutafuta kwanza ujipangia wewe mwenyewe ili kujifungulia njia mwenyewe. Kubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kubali Mungu akusaidie, atakupa mke mwema, atakupa mume mwema, wewe ambaye utakapoomba kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Kesho tunaomba kibali. Maana wana wa Israeli Mungu aliwapa kibali. Mungu alimupitia mtumishi wake Mose, aliwapa kibali, maana hawakuweza na kugombana nao. Tunakumbuka na hata walipokuwa wanawakimbia nyuma, walipofikia katika ziwa ile bahari nyekundu, wakawaona kule, wakawaona wana wa Israeli wako karibu ya ziwa hilo, wakafikiria kwamba hapo tunaenda kuangamiza, tunawaangamizia pale pale, hakuna hata mtu na mmoja atakapoweza kuvuka. Lakini wakasahau kwamba kuna Mungu ambaye ametembea pamoja nao, kuna kibali ambacho walikuwa nacho, kuna kibali cha Mungu ambacho walikuwa nacho. Mtumishi wa Mungu na akanyosha, akasikiliza ushauri wa Mungu, akanyosha mkono juu ya bahari, na bahari akapatikana njia, maji akajikata mara mbili, maji akabakia mkono wa kushoto na wa kulia, na akapatikana njia kavu. Wana wa Israeli wakavuka kwa amani, wana wa Israeli wakavuka kwa amani. Lakini wana wa Misri walikuja ili waende kuwajaribu, walitaka kuangamiza, ili hakika tuangamizie mahali pale ziwani, na sisi tunapita mahali pale wamepita. Lakini wakasahau kwamba wenyewe hakuna kibali walichokuwa nacho, hawakuwa na kibali, wakaangamia ndani ya ziwa, wakaangamia ndani ya bahari. Maana kokoto zao zote, maana farasi zao zote, maana wajeshi wote waliangamia ndani ya bahari. Hakuna hata mmoja kwa wale waliokanyaga ndani ya bahari aliyoweza kuokolewa. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Mtoto wa Mungu, futafuta kibali. Maana kibali, hata wanakukimbia nyuma yako, hata maadui wamesimama, hata watakuwa karibu yako, hata watakuwazia mabaya, watakuwazia usiinuke, watakuwazia usipate kazi, lakini ukipata kibali kwa Mungu, utakapokwenda kazini, kazi unapata. Hata ukitoka katika kazi hiyo, unaingia unapata kazi hiyo juu ya ile ambayo ulikuwa unapewa, unapata mshahara unaozidi yule ulikuwa unapokea mwanzo.
Ila nimesema ukipata kibali na kazi ukiipewa na Mungu, hakika hata wakisema wapunguze, hakika kama wakisema watowe 100, maana muko 110, we unabakia katika hao 10. Maana yake kwa kuna kibali cha Mungu, maana yake kazi umeipewa na Mungu, maana yake wewe kazi kuipata kwa sababu umeenda kufanya uzinzi, umeenda kulala na bosi wako, umeenda kujitoa, lakini umeomba Mungu, Mungu akakupa kibali na Mungu akakupa kazi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana tuendelee kutafakari mtoto wa Mungu. Katika siku ya leo tunaomba kibali. Kesho tunaenda kuomba kibali maalumu. Tunaenda kushukuru na kuomba kibali maalumu. Basi ingekuwa heri siku ya leo tumwambie Mungu asante kwa yale yote leo tutendea katika mwaka wa 2021. Haijalishi umepita katika magumu, haijalishi umepita katika changamoto, matatizo na shida, lakini usikuwe mtu wa kulia. Leo jifunze kusema asante kwa yale ambayo amekupitia. Ni kweli umepromosha mimba, umepromosha mimba mara mbili au mara tatu katika mwaka huyu umepita, lakini kesho tunaenda kuomba kibali mama, na kesho hiyo na ndio tumbo ya kufunguka. Inawezekana wewe ni mtasa, kesho tunaomba kibali. Kama umejiandara, kama umeandara, kama mnakubali kama Mungu, ukipata kibali na tumbo lako itafunguka, kizazi chako itafunguka, na ukaitwe mama wa mtoto fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Umekuwa mtu wa magonjwa tu, umekuwa mtu wa kuumwa umwa mwaka mzima, mara mwezi umwezi hakuna agupita, haujarara, hujapeleka hospitalini, na ikakuwa sababu uchumi ukashuka. Maana wengine na wamesumbuliwa, maana wametegemea waganga wa kienyeji, walichokipokea mifuko yao tufedha walipokuwa wanapata wanapeleka kwa waganga wa kienyeji, wanategemea binadamu. Lakini kesho ninakwambia wewe, utakapopata bahati ya kuweza kupata ujumbe huu, utakapotumiwa ujumbe huu, omba kibali kwa Mungu, maana hatuishi kwa woga, hatuishi kwa hofu, tunaishi kwa imani. Tunaamini tuna Baba mbinguni. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mkuu kuliko binadamu wote. Tumsifu Yesu Kristo kwa yale yote yatakapotokea. Haijalishi kama nilivyosema, kwa sasa ulimwenguni una hofu na coronavirus, maana imeingia aina ya pili, aina ya pili, hata ikuja aina ya tatu, hata ikuja aina ya tano, hata ikuja aina ya 10 au ya ngapi, lakini ukiwa na kibali cha Mungu hautaogopa, maana magonjwa ya nyakati ni lazima timirike, ni lazima maandiko timirike. Hata ikikuwa vita hautaogopa, maana una kibali kwa Mungu. Tegemeo lako ni Mungu. Kama nilivyosema, heri taifa ambayo tegemeo ni tegemeo lake ni Mungu, taifa ambayo ni mcha Mungu. Omba kibali kwa ajili ya mataifa. Omba kibali kwa ajili ya taifa yako. Omba kibali kwa ajili ya watoto wako. Omba kibali kwa ajili ya fiansi wako, ya mpenzi wako. Omba kibali kwa ajili ya masomo yako. Omba kibali. Upate kibali maeneo unapokuwa, maeneo ya kazini, popote unapopita ukapate kibali kwa Bwana. Maana ukikuwa na kibali utaishi kwa amani. Ukikuwa na kibali utakapokwenda utakubaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nami ni haya machache kusaidie, ila utakapopata kibali, ninarudilia tena kwa kumaliza, usije ukaibuka kiburi na baadaye ukamwacha Mwenyezi Mungu, ukakuwa wale wanaoomba tuombee, wanafanikiwa, wanapata kazi, wanaanza kutumika kazi tu na kuomba wanaacha, kwenda kanisani wanaacha, kusaidia wengine wanaacha, wanaona kwamba sisi wanasabu walipotoka, wanasabu na aliyowatendea, wanamsabu Mwenyezi Mungu, wanamsabu. Ndio maana nimekwambia hayo mapema kabla kesho tujaomba kibali, ili kuona yajua kwa yale ambayo umeandika, kwa yale kunaombea huku naomba kibali mwaka 2022 umeweka kuna ambao umeandika mbele za Mwenyezi Mungu. Sijui unawezekana umemwaidia. Kuna ambao unasema Mungu ukinisaidia nitafanya hivi, na kile unachokiahidi na ukakitimize. Hakikisha kama unakitimiza.
Mungu anawaambia Wanaisraeli, fedha ikiongezeka, nawe ukipata kazi, ukiinuliwa cheo, milango ikifunguka, ukienda nje, mahali popote, ukipata kazi, ukiinuliwa, mifuko ya ikiongezeka, biashara vyako vikiongezeka, ukipata uchume, ukitoka katika madeni, ujue kwamba usimsahau Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haya machache. Abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Usikose kesho kwa ajili ya kuomba kibali, kwa ajili ya kumwambia Mungu asante na kuomba kibali maalumu. Ubarikiwe sana. Basi namuomba Roho Mtakatifu mwaminifu. Ewe Roho Mtakatifu mwalimu, wewe Roho Mtakatifu sababu ya kuyapokea yote kutoka kwa Baba, ninakusihi kwa ajili ya watoto wako ambao wako wanajiandaa na kutafakari juu ya mwaka 2021, ambao wanajiandaa kuomba kibali kwenye katika mwaka 2022. Weze kuwa pamoja na kila mmoja, mwezeshe, mfungue akili yake, mfungue macho ya roho, aweze utafakari maana mbapo ameenda kinyume na Baba, aweze kuomba msamaha, aweze kujisafisha kwa muda huyu ambao ni siku moja tumebakia, ila sivuke kama vile alivyokuwa, lakini akivuke akikuwa ni mtu mpya, akiweze kupata kibali kutoka kwa Baba. Roho wa Mungu, fundisha kila mmoja, mwelekeze jinsi ya kuomba kibali, mfundishe jinsi ya kuweza kutafakari juu yale aliyoyatenda kuanzia tarehe 1 hadi na tarehe hizi ambayo tunafikia tarehe 29, ila uweze kutafakari, aone mahala ambapo amemnyima nafasi ya kwanza Mungu na kujikabidhi mwenyewe nafasi ya kwanza, ila uweze kujirekebisha na kuomba msamaha. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwalimu wa ukweli na tena wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, amina. Tunaenda kuomba. Kama nilivyosema, tunaenda kuomba. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Ninaenda kuomba leo na kusema asante, maana kesho tutaomba kibali. Naenda kusema asante kwa yale yote Mungu ametutendea mwaka huyu. Ninasema asante. Ninaenda kumshukuru, maana kwa yale mabaya na yale mema aliyoyatenda na yale mengi zaidi aliyotutendea tusiyoyajua, tusiyoyafahamu, twende tuseme asante. Na ninaomba kwa ajili ya wale walio na mahitaji, wale waliotuma mahitaji yao. Basi tukinapokwenda kusema asante, na tuinue mahitaji ya wale waliotuma mahitaji yao kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kuomba uhamishaji, kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali. Ninaenda kuomba tena kwa ajili ya wajawazito, kwa ajili ambao muda na saa hii wanakaribia kujifungua. Muda Mungu aendelee kuwa pamoja nao, wajifungue salama, watoto wazima na wenye wakikoa wazima. Ikiwa we ni mgonjwa, basi inua mkono mahali pale unapoumia. Usiangalie kwamba ni milima, usiangalie magonjwa yako wamekwambia hayawezekane kupona. Maana ukisema haiwezekani, ukiweka moyoni haiwezekani, haiwezekane tena. Lakini ukiweka moyoni kama inawezekana kwa jina la Yesu, na itawezekana. Usiangalie ni kansa ya utumbutumbu, usiangalie ni kansa ndani ya kichwa chako, usiangalie ni kansa ndani ya kizazi, usiangalie ni kansa ndani ya ziwa lako, usiangalie ni ukimwi au ni vidonda ndani ya tumbo lako, usiangalie ni presha, ni moyo, maana unashuka zaidi au umepanda zaidi au umepungukiwa na damu au na magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mishipa ya mifupa. Maana kuna kazi unapoifanya unasikia mwili wote ni maumivu. Usiangalie hayo umeambiwa, umeandikiwa, lakini nataka uangalie kwamba tafakari juu ya damu ya Yesu, tafakari juu ya uwezo wa jina la Yesu. Inawezekana. Jaribu uone. Inua basi mkono wako mahali pale unaposikia maumivu, mahali pale unapokuambia kuna shida, kuna matatizo katika kivimbe chako. Twende kuomba Mwenyezi Mungu. Mwekee mgonjwa yule, na ikiwa ni magonjwa ya nyakati, weka hivi, weka juu ya mafua. Mafua hao weka juu ya kichwani chako. Kichwa itaenda kutulia na mafua ataenda kufanyaje? Ataenda kufunguliwa, utaenda kupumua. Maana aliyothibitisha pumzi ndani ya binadamu ni Mungu. Ikiwa ni Mungu na hata zimeziwia, Kwa ajili ya magonjwa ya nyakati zitaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Tunaenda kuomba. Mwambie Yesu, usinipite, niguse, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie niguse, mwaka usimalizike, niguse, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Niguse, mwambie Yesu niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Niguse, ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie Yesu na ataenda kukugusa katika siku ya leo. Inawezekana hii ndio siku yako, mtoto wa Mungu, mahali ambapo umeteseka, umelia, kulia ulimelia, machozi umelia, kunungunika umenungunika, kuungua umeungua, kama ni kitandani kabisa umekaa kitandani muda na muda, kama ni hospitalini umehaishi, ni kama amekuwa nyumbani, lakini mwambie Mungu niguse, maana mwaka wa 2022 nami ninataka malengo zangu zifunguke, milango yangu ikafunguke, magonjwa gatoweke, nami nifanye kazi kama wengine. Haleluya! Ninaona ushindi mbele ya watoto wa Mungu. Tunaenda kuomba.
Salama.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana umeenda kutukumbusha kwamba hata mafanikio na kupata kibali, twende kuwa wanyenyekevu, tuendelee kushuka na wewe ukainuliwe, tuendelee kupunguka na wewe ukaongezeke, maana wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu, ni Mungu asiyobadilika, Mungu anaotujali, Mungu anaotupenda, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma. Na ndio maana tunasema asante Bwana. Mimi pamoja na msikilizaji wangu, tazama tunakuja mbele zako katika muda na saa hii, maana tunasema ukigusa tunakuwa salama. Lakini wacha tuseme asante kwa yale ambayo umeyatenda katika mwaka wa 2021. Umeyatenda juu yetu Jehova Jire. Tumetembea tukiona mauti, tumeona wengine au barabarani wakikuwa ni mauti, tumewasindikiza wengine zaidi, tumepewa taarifa ya watu wengi zaidi. Mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Ni kitu gani tungeketoa ili tuweze kufika muda na saa hii? Tungali hai, tungali tunapumua. Bwana tunasema asante Jehova Jire. Popa papasaka oroko rima masaka orikatakatakatakatakotokorokosikaramasaka. Bwana tunasema asante Jehova Jire. Tazama, ninasema asante kwa fadhili zako, ninasema asante kwa upendo wako, ninasema asante kwa ajili ya watoto wako, nasema asante kwa wale ambao wamejifungua katika mwaka wa 2021. Ninasema asante kwa wale ambaye Baba umewatoa katika vifungo vya mauti. Nasema asante Jehova Jire, ninasema asante Baba, maana umetembea pamoja nasi katika mwaka huu. Tumekuona katika huduma Bwana, katika safari yangu mahala ambapo nimesafiri Bwana kwa ajili ya kufanyisha kongamano Baba, nimekuona, nimeona fadhili zako, nimeona mkono wako, nimeona watoto wako ukiwafungua, nimeona watoto wako ukiwarehema Baba, ukiwarehemu, na ndio maana ninasema asante, asante Jehova Jire. Niseme nini Jehova? Maana Ibilisi hatuwazie mema, maana Ibilisi alikuwa ameandaa mauti, lakini kulingana na neno lako katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20, uliyageuza mabaya, uliigeuza mauti na kuifanya maisha marefu. Baba tunasema asante. Baba ninasema asante kwa ajili ya mtoto huyu wa kiume na kike, ninasema asante kwa kumlinda, ninasema asante kwa kumgusa. Ninarama masakarika roko rita tantara makata sakoromokosika rokotera masako romokosika ramasaka oropara patakatakataka bababababasaka rimamasaka. Bwana ninasema asante kwa mwaka 2021, maana nimekuona katikati ya watoto wa kaka na wadada. Kwa mtoto wako tumekuona Jehova Jire, nimeona ukitembea Baba, umeponya Kwa wale wote ambao umewaponya magonjwa, kwa wale ambao wote umewagusa, kwa wale ambapo umewafungua, kwa wale ambapo umewapa kazi, kwa wale ambapo Bwana umekuwa jibu, umewasaidia magonjwa ambayo ya nyakati ukayatowesha, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi ukayafuta ndani ya miili yao, wakakuwa salama. Shukrani zote zikurudilie. Sika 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 sako sika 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 sako roko saka rika sako sika. Asante Mungu, maana umeonekana. Tumekuona Jehova, tumeona Baba ukatuepusha na mauti. Ibilisi alikuwa ametuandalia ajali, lakini umetuepusha, umetuepusha. Hakika wengi waliokuwa wameinuka, maadui wakainuka, maana umesimama. Ni wengi ambao kuna mikutano au kuna vikao vilikaa juu yetu, juu ya watoto wako, lakini Bwana umesimama, Bwana umetulinda, Bwana umetuepusha. Shukurani zote ni zako. Pokea shukurani Bwana. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Baba siyobadilika. Bwana, tumeona mkono wako. Asante Jehova Jire, asante kwa yale yote hatuyajui, hatuyafahamu, umeyatenda. Asante Jehova, asante kwa watoto wako ambao umewaongoza katika moyo wa upendo, katika moyo wa kushirikiana. Bwana, ninasema asante, na kwa ajili wale walioniunga mkono kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako. Bwana, singeweza peke yangu. Bwana umewatumia, Bwana umeongea nao, nasema asante kwa ajili yao na kuinua Baba, ninakutukuza. Rita la masaka, rita la masaka, rita la masaka, rita la masaka, korosaka rima masaka, rita la masaka. Ninasema asante. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba na utabakia kwa Mungu wetu. Asante Jehova Jire, uhimidiwe na uinuliwe milele na milele. Amina. Bwana, ninaukabidhi wengine walio wagonjwa Jehova Jire, wanasema ukawaguse magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya vivimbe, wameshika tumbo, wanasumbuliwa na magonjwa ya coronavirus. Muda na sahihi anashindwa kupumua, anashindwa kupumua. Bwana, wewe ambao umethibitisha pumzi ndani ya binadamu, ninaachilia pumzi, naachilia pumzi kwa damu ya Yesu. Naamuru mafua yakafunguke kuanzia muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naamuru kichwa chako na kitulie, kichwa kitulie, magonjwa ya nyakati, magonjwa ya virusi, magonjwa ya korona, homa yoyote ikatoweke ndani yako, ukuwe salama, pumzi zako pumue, pumzi ambazo Mungu ameweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, gusa watoto wako wa kiume na kike walio hospitalini, waliowekea mikono, wanaoteseka muda na saa hii, wako wanateseka. Bwana, naomba ukawaguse, Bwana ukawaguse, gusa mahali ambapo amewekea mikono, gusa mtoto huyo, gusa mama huyo, gusa huyo ambaye baba saka la mama saka orokokokokakakakatotorokotikataka rimama matakatakatakorokotikarakatakarakarakatakorokuta. Gusa Bwana Yesu, magonjwa gatoweke, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, mahali katika utumbo, mahali popote, kichwani, katika ziwani, katika kizazi, na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu inayoleta uzima, damu inayoleta uzima. Ninatamka uzima juu yako baba, juu yako mama, natamka uzima, magonjwa gatoweke, magonjwa kuachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya tumboni, magonjwa ya rubavoni, magonjwa ya miguu, magonjwa ya mikono, magonjwa ya paralizi, naachilia damu ya Yesu ipite ndani ya mishipa yako, ipite ndani ya mifupa yako kwa jina la Yesu. Rasakarika sakurumukusaka riteramataka rokotarima masaka. Naponda na kutangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima juu yako mtoto. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji ndani ya tumbo lako, ndani ya tumbo lako, ndani ya utumbo tumbo, ndani ya ziwa lako, ndani ya kizazi, ndani ya jisho lako, ndani ya kichwa chako, ndani ya mafua yako, ndani ya miguu yako, ndani ya ruwafuni mwako, mahali popote ambapo iko na shida, vichome iko na choma, vinatoweka kwa damu ya Yesu. Nasema achilia, achilia nguvu za kishirikina, nguvu Za kishirikina. Ninasema muda na sahihi kwa mtoto huyo, nasema achilia shetani ukasikia muda na sahihi. Natamka uzima juu ya mama huyu na baba ya mtoto huyo, kijana huyo, kwa jina la Yesu. Asante Mungu, asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewafungua. Basi naomba achilia amani katika familia, msaidie anahitaji msaada Bwana, ukawawezeshe waliotuma mahitaji wote. Achilia ndoa zikaendelee kama vile unavyotaka, wape amani na furaha katika ndoa zao. Wasaidie wanahitaji uchumi, wanahitaji kazi, wanahitaji Bwana msaada kutoka kwako. Mahitaji yote Bwana na yaweke mikononi mwako, maana sisi tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa wingu. Na ndio maana nimeomba na kusema shukrani zote zikurudilie, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri. Kumbuka mimi na wewe ni wasafiri. Mimi na wewe tukumbuke mwisho wa siku yetu, hatutatenda dhambi. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe katika hizi siku za mwisho mwisho za kumaliza mwaka. Ubarikiwe na kuombea upate kibali kwa Bwana. Ninakuombea upate kibali kwa Bwana mwaka 2022. Ili utembee pamoja na Mungu, ili milango yake ikafunguliwe, ili afya yake kuwe salama, ili viungo vyako ikuwe salama, ili Bwana kufute machozi na uone furaha ndani ya familia yako, uone furaha ndani ya uzao wa tumbo lako. Mambo yakabadilike, yale yaliyokuwa natajwa yakabadilike kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ubarikiwe unapotoka na ubarikiwe unapokwenda. Kwa heri mtoto wa Mungu, tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akitoa kibali kitaka, kwa ajili ya kuomba kibali kamili kwa mwaka wa 2022. Amina. Kwa heri.